Kutokea makao makuu ya nchi Dodoma, leo ni Juni mosi ya mwaka 2022 ambapo serikali imetoa ruzuku ya shilingi bilioni 100 kwa ajili ya mafuta. Na kumbuka, wananchi walilalamika sana kuhusiana na ongezeko la bei ya mafuta. Ilifika mpaka bungeni, wananchi walikuwa wanazungumza na bei za usafiri zilipanda. Leo Juni 1, mafuta petroli yanauzwa shilingi 3,053 kwa Dodoma, kutoka bei ya shilingi 3,206 ambayo ilikuwa ikiuzwa kwa mwezi jana, mwezi Mei. Na sasa tumezungumza na wananchi, hasa wafanyabiashara wa bodaboda na bajaji ambao kila siku wao wanaingia kwenye vituo vya mafuta kwa ajili ya kujaza mafuta. Wamepokeaje hii bei ya shilingi 3,053? Je, wameridhika nayo kwa jinsi ambavyo serikali imeamua kuwapunguzia bei kwa kuweka ruzuku ya shilingi bilioni 100?
Kwa jina naitwa Baribona Moshi. Ni bajaji, dereva bajaji. Mi kwa maoni yangu nilikuwa natamani mafuta yashuke hata 2500. Kwa sababu gani? Kwa sababu wananchi wenyewe, cha kwanza, uchumi uko chini. Unaona? Mwananchi unamwambia mama mafuta yamepanda, nauli shilingi 1000 kutoka Sabasaba kwenda Kisasa. Anakuambia bora mimi nikapande daladala. Ukimwambia daladala shilingi 700 atakwambia takubali mimi tukanyagane. Sasa ukija kuhoji hapo na ukaangalia kwanza wananchi wa huku chini na biashara tunaofanya tunaumia kuhusu mafuta. Mimi nitamani hata mafuta yangekuwa 2500.
Mimi naitwa Alidi, ni mkazi wa Dodoma. Kuhusu mafuta kushuka bei, mimi naona bado kidogo yako juu, yani wangetushushia angalau tutoke hapa tulipo, maana kutoka hiyo 3206 mpaka sasa hivi ni shilingi 3,053. Mimi naona bado yako juu. Sababu kama gharama ukisema habari ya kuwashushia abiria au kuwapandishia abiria nauli, sisi tunabeba bei za zamani. Ukisema upandishe na maana upati hela. Kwa hiyo tunabeba zile zile bei zilizozoeleka. Wastani hata wangetuuzia 2500 tuna balance maisha, lakini kwa 3000 petroli da tunaumia sana. Inatuumiza yani.
Kwa majina naitwa Maliki, ni mkazi wa Dodoma. Haya mafuta sisi bwana yanatuumiza kweli. Na tangu wamesema mafuta yanashuka bei, ila hatuoni kilichopungua, yani kama ni yamepungua ni kidogo sana. Ina maana bado bei ni iko pale pale. Yaani kama wamepunguza na wamepunguza ni asilimia ndogo sana, ambayo sisi bado kama wafanya biashara kutumia mafuta kwa wingi yanatuumiza.
Wewe ulitamani ishuke mpaka kiasi gani?
Mafuta wangetuwekea japo hata ifike hata 2500, 2000 na mia ngapi, ila sio kwa kusema hivyo 3000, afu wanasema wanapunguza na wamepunguza point chache sana.
Mdogo mdogo nafanya biashara, ndo kama hivi nimekuja sheri hapa najaza mafuta. Kwa kweli tunashukuru Mungu mafuta yamepanda bei, lakini ndo hivyo, weka ya 10,000 kwanza hapo tuone inafikia wapi.
Sawa.
Sasa ndo hivyo tunajaribu kuweka ili tuangalie kwamba inakuwaje, maana hapo kipindi cha nyuma mambo yalikuwa yamebana kidogo. Unakuja sheri unaweka mafuta 10,000 unapewa lita moja sijui na ngapi, lita tatu na ngapi. Kwa hiyo ilikuwa kidogo inatubana kidogo, lakini kwa sasa hivi alhamdulillah. Yeah. Biashara itaenda vizuri, maana kuna baadhi ya biashara ambazo tulikuwa kwanza tumeweka store. Kwa sasa hivi mambo yakiendelea vizuri, maana yake tunaweza tukapunguza bei kutokana na usafirishaji wetu utakuwa rahisi sana.
Naitwa David Cosmas kutokea Nkuhungu. Bei ya mafuta ilikuwa iko juu kidogo, lakini imeshuka. Imeshuka pia imetusaidia pia hata kwa wateja wetu, maana hata sisi ilitulazimu kuongeza bei ya nauli kutokana na bei ya mafuta, lakini kwa sasa imeshuka, na hata ikishuka tena kidogo, hata wateja wetu tutawapunguzia bei pia. Kuna baadhi ya ruti nauli inakuwa ipo vile vile, nyingine inabidi ipande kidogo. Kwa sababu inakuwa inatukaba pia sisi.
Ulitamani ifike mpaka kiasi gani?
Hata iwe zamani ile 2400, 2500 sawa.
Imepungua 200. Hapa hata ingebaki angalau hata 2500, 2400 angalau. Ndogo sana, 200 ndogo sana. Hamna kilichobadilika chochote. Imepungua hela kidogo sana. Wajitahidi wapunguza punguza hata 2500, at least ukitoa 10,000 unapata lita 4 angalau.
Kutokea makao makuu ya nchi Dodoma, ripota wako ni Malongo Mbeho na hii ni Ayo TV na millardayo.com.
Usiache kutufuatilia katika kurasa zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Jina ni moja tu, Millard Ayo.